Iwe sana ni kukaribishe msikilizaji wangu na mtazamaji wangu katika kipindi chetu hiki cha mahusiano, na mimi ninayekuletea mada hii ni mtumishi wako Peter Undole kutoka kanisa la Potters hapa Mbezi ya Kimara, sehemu ya Msigani, eneo hili linaloitwa kwa Hakimu. Na utakumbuka kwa mara ya mwisho tulikuwa tunazungumza kwa habari ya kwamba kuijua tabia yako, IJUE TABIA YAKO, na nikakueleza na nataka nirudie tena kwamba hakuna kitu muhimu katika maisha au katika mambo ya mahusiano, wewe na mke wako, wewe na marafiki zako, kiongozi na watu wanaowaongoza kwenye taasisi iwayo yote ile. Kufanikiwa kwenu katika maeneo hayo au kufanikiwa kwa mtu katika maeneo hayo kunategemea sana vile ambavyo mtu anaijua tabia yake. Kwa hiyo Mungu ametupa hii leo ikiwa ni sehemu ya pili. Tulifanya sehemu ya kwanza inayosema IJUE TABIA YAKO, na hii ni sehemu ya pili katika kukuhamasisha wewe kama mke katika ndoa, wewe kama mume katika ndoa, IJUE TABIA YAKO. Kwa sababu unapoijua tabia yako, tabia ina mchango mkubwa sana wa kukufanya ufanikiwe katika malengo ya kifamilia au usifanikiwe. Ufanikiwe katika malengo ya kitaasisi au usifanikiwe. Kwa sababu watu wengi katika taasisi mbalimbali wanashindwa kufanya kazi sio kwa sababu hawana weledi wa kufanya kazi, lakini wanashindwa kufanya kazi kwa sababu ya wameshindwa kucope, wameshindwa, yani tabia zao zimewanyima fursa ya kuweza kushirikiana na wengine. Kwa hiyo wamejikuta kwamba hawafit kwenye iko kitengo au hawafit kwenye hiyo organization, wakajikuta wanaondoka. Ndoa nyingi zimevurugika kwa sababu sio kwamba watu hawapendani, lakini unakuta kwamba tabia alionayo mwanamke au mwanaume imemfanya amekuwa unfit, imemfanya hawezi tena kukaa pale na kufikia malengo, hawezi kushirikiana na mwenzake. Sasa shida ni nini? Shida ni kwamba watu hatujaweka mkakati wa makusudi wa kuelewa tabia zetu, kwamba hivi mimi kama mwanaume tabia yangu ina mchango chanya au ina mchango hasi katika kuchochea mafanikio ya ndoa yangu. Mimi kama mchungaji au mimi kama Mkristo, tabia yangu hapa kanisani ina mchango chanya au ina mchango hasi katika kuendeleza kanisa au kudidimiza kanisa. Tabia yangu ina mchango, inachangia vipi kudidimia au kufanikiwa kwa kanisa? Mimi kama mfanyakazi, tabia yangu inachangia vipi kuendeleza taasisi au kudidimiza taasisi? Mimi kama kiongozi in charge wa taasisi, tabia yangu mimi inatoa mchango vipi wa kufanya taasisi yetu iendelee, au inatoa mchango vipi wa kufanya taasisi yetu ididimie? Sasa hayo yote hayo hayawezi kufanikiwa mpaka umechukua jitihada za msingi za kuelewa tabia yako. Au sasa tulikuwa tunazungumza hizi personality types au tunasema temperaments, vile vinasaba ambavyo Mungu ameviweka ndani yako vikakufanya uwe hivyo ulivyo kitabia. Jambo likitokea, namna unavyo react, namna unavyo lihandle, namna unavyolichukulia, unavyofanya maamuzi, kuna elements fulani huko ndani ndizo zinazokudrive wewe uweze kuwa na tabia ya aina fulani. Sasa tuliangalia kipindi kilichopita mtu wa aina ya sanguine na nikaeleza kwa kinaga ubaga. Lakini leo nataka uifahamu tabia yako kwa kuangalia mtu aina ya choleric. Choleric. Hawa ni watu wanaoonyesha tabia zipi? Moja, mtu ambaye mtu mwenye aina hii ya mtu wa choleric, huyu ni mtu ambaye huwa anajifanya natumia neno kujifanya, anajifanya kwamba anajua kila kitu. Kwa nini anajifanya? Kwa sababu hayupo mtu anayejua kila kitu. Kila mtu anajua kwa kiasi tu, lakini yeye Anataka kujifanya kwamba anajua kila kitu. Kwa hiyo mtu huyu kama ni kwenye ndoa, sio rahisi kupokea ushauri wa mme wake au wa mke wake, kwa sababu anajua kila kitu. Kwa hiyo atakachosema mke wake is most likely kwamba atakipinga, atakikataa, hataki kukisikiliza, kwa sababu yeye anafikiri, anajidanganya, anajifanya kwamba anajua kila kitu. Kwa hiyo hawezi kupokea kutoka kwa mke wake au kwa mume wake. Kama ni kwenye taasisi, unaweza ukawa na bosi ambaye ni choleric, anakuwa na element ya kujifanya kwamba anajua kila kitu. Na mtu wa namna hiyo ukimpelekea hata ushauri, anaweza akafikiri kwamba labda unataka nafasi yake, kwa sababu yeye anafikiri anajua kila kitu. Kwa hiyo yeye ni wa kutoa tu maelekezo, lakini hawezi kupokea au kujifunza kutoka kwa mwingine. Choleric. Sasa kama wewe ni kiongozi mahali, uko kwenye familia, kwa nini tunazungumza mambo haya? Tunazungumza mambo haya ili ujijue tabia yako kwamba kwa mwendo huo taasisi haiwezi kusonga mbele. Unahitaji mawazo ya mwenzako, mawazo ya yule, mawazo ya huyu, mkiweka pamoja timu inakwenda mbele. Ili ufanikiwe kwenye familia, unahitaji mawazo ya watoto wako, unahitaji mawazo ya mke wako, unahitaji mawazo ya mume wako. Mkienda mnakwenda pamoja namna hiyo. Lakini usijifanye kwamba unajua kila kitu. Unajua kwa sehemu tu, lakini sio kila kitu. Hawa ni watu ambao wanapenda sana mabishano, wanapenda ligi. Yaani kitu ni kidogo, atataka tu yani mabishano na mvutano na nini, kwa sababu wanafikiri yeye ni superior, anajua kila kitu. Kwa hiyo atabisha hii kitu, atapinga bila sababu yoyote ya msingi. Watu wa namna hiyo wana nature hiyo ya kutaka mivutano, wa kutaka arguments ambazo hazina tija yoyote. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi, unaweza wewe ukawa na tabia hiyo, au unaweza ukawa na watu wa chini yako wenye tabia hiyo ya kupenda mivutano unnecessary. Lakini pia watu hawa wanapenda sana kudominate, kutawala. Wanapenda kutawala, kama ni mazungumzo, kama ni nini, kwa sababu kama nilivyosema, wanafikiri kwamba wanajua kila kitu. Kwa hiyo hawataki kuwaachia wengine fursa au nafasi, kwa sababu wanaassume kwamba wengine hawajui. Kwa hiyo wao wanataka kudominate. Sio sahihi. Tabia zetu zina mchango mkubwa wa kufanya ndoa zetu au taasisi tunazoziongoza zifanikiwe au zisifanikiwe. Lakini hawa choleric ni watu ambao wana maamuzi ya haraka sana, maamuzi ya haraka sana. Kwa sababu wanajifanya wanajua, wanajifanya wanajua, kwa hiyo hata maamuzi yao ni ya haraka sana. Utakuta kama ni kwenye ndoa, anaweza akasema kwamba bwana, ni tuachane, yani kirahisi tu namna hiyo. Kama ni hivyo, hiyo ndoa inakufa, tuachane. Kirahisi tu namna hiyo. Kwa sababu wana maamuzi ya haraka na baadaye huwa wanayajutia maamuzi yao. Kama ni kiongozi wa chini yake amefanya kosa, atataka saa hiyo hiyo kumfukuza, futa kazi hivi na hivi na hivi. Yani maamuzi ni ya haraka bila kutafakari, bila kufikiri na kuchukua muda. Afanye tafakuri na afanye maamuzi yenye busara. Hana huo muda, anafanya maamuzi ya papo kwa papo. Ndiyo, wakati mwingine si vibaya, lakini si wakati wote maamuzi ya papo kwa papo yanakuwa yenye tija. Hapana. Lazima kuweka balance namna hii. Hawa watu hawana muda na familia. Tunasema ni workaholic. Wako too busy. Watafanya kazi kupita kiasi. Hawana muda na familia kabisa. Ni watu independent, wenye ubinafsi fulani hivi wa kuangalia wao tu. Ataangalia kazi tu, yeye tu. Hataki kutoa muda kwa watu wengine. Sisemi kufanya kazi ni vibaya. Na hii mtu mwenye tabia hii, kama ni mwanamke au kama ni mwanaume kwenye ndoa, inaweza ikaleta shida sana. Kwa hiyo kama unajijua wewe ni choleric na una hali hii ya kupenda kazi sana kuliko familia, ni tatizo. Lazima utafute balance, kwa sababu kazi zipo tu na zitaendelea kuwepo tu. Zitaendelea kuwepo tu.
Kwa hiyo usiwe mbinafsi wewe zaidi, jua kwamba mumeo anakutaka, mkeo anakutaka, watoto wanakutaka, hivyo. Kwa hiyo tengeneza balance ya aina fulani, usiwe mbinafsi. Choleric wana hiyo hali ya kuwa na hiyo independence, wao wenyewe tu very independent, hawataki hivyo kutegemea mtu mwingine kuwa hivyo, wanataka hivyo wao wenyewe tu, hapana. Lakini hawa watu aina ya choleric huwa hawakatishwi tamaa kwa urahisi. Yaani ukimkatisha tamaa choleric, ndiyo sasa kama umempa nguvu ya kusema sasa ndio nafanya. Hawakatishwi tamaa kwa urahisi. Kwa hiyo ni watu wazuri unapokuwa nao kwenye familia, unapokuwa nao kwenye taasisi, ni watu ambao watakupa nguvu, kwa sababu wakati wengine wote wamekata tamaa, wao wanakuambia no. Hakatishwi tamaa na maneno, hayumbishwi na chochote. Ni watu wenye ari ya hali ya juu katika nafsi zao. Hawa ni watu ambao maneno yao ni final. Akisema Bwana amesema, hataki kitu kingine. Kwa hiyo kama una mwanamke wa namna hiyo, ndugu yangu, inabidi uwe mvumilivu kwenye hiyo nyumba, kwa sababu utasema huyu mwanamke sasa ananitawala, kwa sababu nature yake yeye, neno lake ndio nataka liwe final. Huwezi kumpinga, huwezi kumshauri, huwezi, yani neno lake ndio final. Sasa kama wewe mwanamke uko hapo, hiyo ni hatari sana. Hata kama wewe ni mwanaume, neno lako haliwezi likawa final kila wakati. Kuna mazingira ambayo neno lako linaweza likawa final, lakini sio kila wakati. Au wewe kama ni mchungaji, neno lako haliwezi likawa final kila wakati. Hapana. Lazima wakati mwingine ufanye consideration ya factors mbalimbali mpaka neno lako lije kuwa final. Uweze ukaamka tu uko unataka kwamba neno lako ndio liwe final. Hapana. Unaishi na watu, unafanya kazi na watu wenye kufikiri, wenye mitazamo tofauti, wape nafasi kabla neno lako halijawa final. Watu namna hii anaweza kukucrush na maneno makali ya kukujeruhi, kuharibu kabisa ule uhusiano, mradi tu yeye apate ngazi kama ni ya uongozi kwenda hapo juu, hivyo akae tu juu yako. Haogopi wala hasikii vibaya kukucrush na maneno yoyote yatakayokufanya wewe uonekane kama daraja la yeye kupanda juu. Hawa choleric ni watu very aggressive, wanaforce mambo sana. Kama ni baba, heshima ataidai kwa nguvu sana hapo ndani. Kama ni mama, atadai heshima kwa nguvu sana. Lakini nataka kukwambia heshima hauidai kwa namna hiyo. Heshima una-earn, unaifanyia kazi. Automatically utaheshimiwa tu. Lakini kama ni kiongozi, huenda umekutana naye hata ukapitiwa tu na mawazo yako mengi, hukumsalimia, utakoma siku hiyo. Anaweza akakutafutia sababu yoyote, kwa sababu ana force hiyo heshima, ana force kuheshimiwa, ana force kuwa recognized. Hawa choleric ni watu wa design hiyo. Sasa hiyo si kitu kinachojenga sana kwenye mahusiano, sio kitu kinachojenga sana katika taasisi, kwa sababu namna unavyojiweka, namna ulivyo tunavyopeleka mambo yako itakutengenezea heshima. Wanasema wenzetu kwamba we don't force respect, we command respect, kwamba inakuja automatically kutokana na mambo unavyoyafanya, unavyojipresent wewe mwenyewe, ulivyojiweka tu kwa watu. Yani una command respect, lakini huforce watu wa kuheshimu wewe. Hawa choleric, aina hii ya watu hawa huwa hawapendi kushindwa. They are very defiant. Hawapendi kushindwa. Kama nilivyosema, hawakatishwi tamaa. Kwa hiyo hawapendi kushindwa. Watapambana, watapambana. Na hawa watu hawa kwa sababu hiyo hawapendi kushindwa, ni wagumu sana kuwa wanyenyekevu. Ataona kabisa kwamba amefanya vibaya kwenye ndoa yake, amefanya vibaya kama kiongozi kwenye taasisi, lakini kwa sababu ya hii attitude ya kutokushindwa, unamkuta hawezi kuomba msamaha, hawezi kuwa na unyenyekevu, hawezi kuwa submissive. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi, unaweza ukawa na watu wa design hiyo, au ninyi mnaoongozwa mnaweza kuwa na kiongozi wa design hiyo, au wewe mke unaweza kuwa na mume wa design hii, au mume unaweza kuwa na mke wa design hii. Hapendi kushindwa, na kwa sababu hiyo hana unyenyekevu. Hawezi kujitiisha chini yako, au hawezi kujitiisha chini ya mamlaka. Kila kitu yeye anafikiria kushinda tu, anafikiria yeye kuwa juu tu. Hapana. Tunasema kwenye somo hili, ijue tabia yako Ili uweze kujiadjust na hiyo ndoa iweze kwenda vizuri. Ili unapoijua tabia yako, lengo ni kujiadjust. Kama ilikuwa ni mbovu, basi una minimize ule ubovu, unaupunguza au kuuondoa kabisa, kama sio kuupunguza. Lakini kama ni nzuri, basi unaipeleka juu katika kiwango cha juu zaidi, ili ikuletee tija kwenye familia, ili ilete tija kwenye kanisa na taasisi zingine zote tunazoziongoza au tunazoongozwa kwazo. Na hawa watu aina ya choleric wanapenda sana kuonekana, wanapenda sana kujionyesha. Kama tukio halina ushindani, halina ile hali itakayomfanya aonekane, apate spotlight, ajionyeshe. Yani mtu aina ya choleric ni ngumu sana kuingia kwenye hilo tukio, kushiriki kwenye hilo tukio. Anapenda tukio ambalo litampa visibility, litamfanya watu wamuone, litamfanya kujulikana, litamfanya aonekane kama mshindi wa aina fulani. Matukio ya namna hiyo, mtu aina ya choleric anataka sana vitu vya namna hiyo, vitu vya namna hiyo. Sasa kama kwenye siasa, hawa ndio unawakuta wanapenda hiyo, kujionyesha, wananchi wawaone, hivyo choleric. Lakini mtu wa namna hii akiwa kanisani ni hatari sana, kwa sababu atafanya mambo, ataleta siasa kwenye kanisa, atafanya mambo kama mwanasiasa, atataka tu aonekane, atataka tu kuimpress watu namna hiyo, lengo tu watu wamuone. Sasa kama mchungaji ni ngumu, lakini ni vizuri kudili na watu hawa, kuwa reduce ili waweze kurudi kwenye nafasi zao, wakae sawa sawa. Unakata hizo pembe, unakata hizo pembe kidogo, unamtengeneza ili arudi kwenye nafasi yake. Akifanya mambo kanisani, afanye kwa utukufu wa Mungu, asifanye kwa sababu anataka popularity, asifanye kwa sababu anataka watu wamuone, asitoe pesa na michango mikubwa kwa sababu anataka hiyo visibility. Na mtu wa namna hiyo akitoa pesa kubwa, mchungaji asipomtangaza, anaumia. Kwa nini? Kwa sababu alitoa ili aotangazwe, aonekane. Kanisani hatufanyi namna hiyo. Unatoa kwa ajili ya Mungu. Watu ndio wanaweza wakakuona, lakini hatutoi ili tuonekane. Lakini utakapotoa watu automatically watakuona. Ila motive yako ni nini? Choleric wanapenda sana kuonekana au kujionyesha. Hawa watu ni watu wenye vision, wenye maono makubwa. Watu wenye vision, wenye maono, wenye mtazamo mikubwa, lakini wanaweza kuwa derailed, wanaweza kuondolewa, wanaweza kuwa sidetracked na vitu vidogo vidogo sana, vidogo vidogo sana, vikamtoa mtu kwenye malengo kabisa. Ana vision kubwa, lakini watu wakamsema sema tu kidogo hapo, unashangaa anaanza kulipuka nao, anaacha vision yake. Kama wewe ni choleric, Mungu amekupa vision, achana na mambo madogo madogo yatakayokutoa kwenye reli. Simama kwenye vision ambayo Mungu amekupatia. Hawa watu wanapata wakati mgumu sana kukaa mahali ambapo maamuzi hayafanyiki. Na wakiona kwamba hufanyi maamuzi, watakufanyia maamuzi kwa niaba yako. Wao watafanya maamuzi kwa niaba yako. Kwa hiyo kama wewe ni mwanaume hufanyi, huna maamuzi. Kama mwanamke ndio choleric, atafanya maamuzi kwa badala yako. Kama wewe ni mchungaji huna maamuzi, yuko mtu wa choleric hapo atafanya maamuzi kwa niaba yako mchungaji, na usije ukalalamika, kwa sababu huwa hawataki kuona vacuum imekaa namna hii. Wanataka maamuzi yafanyike, mambo yaende mbele. Ni watu wenye kuamua, na kama nilivyosema, wana maamuzi ya haraka. Ukichelewa, they decide for you. Ni watu ambao ukiwa unadili nao wanaweza kuonyesha kama ile hali ya kuwa rude, wanakosa ustaarabu fulani, kwa sababu kama nilivyosema kule awali, wanaamini kwamba wao wanajua kila kitu. Umeona? Kwa hiyo hiyo hali inawatengenezea ile hali ya kuwa rude, ya kukosa ustaarabu fulani. Ni watu wanaopenda competition, they are very competitive. Ni watu kama nilivyosema wanatawala sana mazungumzo na vitu kama hivyo, lakini ni watu very direct, very direct. Very direct. Kwa leo ningependa kuishia hapa na nikutie moyo kwamba umuombe Mungu akupe ufahamu wa kuijua tabia yako ili uweze kuishi na bosi wako vizuri, Ili wewe bosi uweze kuishi na walio chini yako vizuri, mtimize malengo ya taasisi yenu, lazima mfahamu tabia zenu. Na ndio maana kuna kitu tunaitaga organizational behavior, behavior ya kiorganization. Kuna kwenye organization kuna behavior za kila individual, lakini hizo behavior zikituleta pamoja, tukija nazo kwenye taasisi tunaweza tukaizamisha taasisi au tukaipeleka taasisi. Ndio maana lazima kiongozi aweze kutengeneza tabia ya kiorganization ambayo itawafanya kila mtu afit kwa mwenzake, ili yale malengo ya kitaasisi yaweze kufanikiwa, na mwisho wa siku taasisi yetu, kama ni kanisa, kama ni organization yoyote, kama ni ndoa, iweze kufikia malengo. Ninamuomba Mwenyezi Mungu anisaidie mimi na akusaidie wewe, tujue tabia zetu ili tuweze kufikia malengo, kwa sababu tabia ina mchango mkubwa wa kufikia au kutokufikia malengo, kuharibu au kutengeneza taasisi au maisha yako ulionayo. Kuto kujua tabia yako ni kufeli katika maisha yako. Kuto kujua tabia yako ni kuruhusu kutokufanikiwa katika mwelekeo ulionao wa maisha yako. Mpaka wakati mwingine Mungu atakapotujalia tena, ni mimi mtumishi wako Peter Undole kutoka Potters Ministry hapa Mbezi Msigani. Karibuni sana. Asante, Mungu awabariki.